Kupitia Thinkers TV nataka nikufahamishe tu kwa takwimu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi mbalimbali wa serikali wa hapa mkoani Tanga kuhusiana na swala zima la utumiaji wa madawa ya kulevya. Mkoa wetu wa Tanga ni wanasema ni mkoa wa pili, wa kwanza ukitanguliwa na Dar es Salaam, lakini Tanga ndiyo inafuata. Kwa hivyo basi imetupelekea sisi kutaka kuweza kufahamu changamoto mbalimbali ambazo zinawapelekea watumiaji au watu wengi kuingia katika matumizi haya ya madawa ya kulevya. Na hapa tulipo ni katika kituo kimojawapo ambacho kinapatikana hapa jijini Tanga katika maeneo haya ya Usagara, na kituo hiki ambacho kinatoa elimu juu ya dawa za kulevya na kutoa rufaa kwa walengwa kwenda katika kituo, kwenda katika kliniki ya Mati Bombo. Lakini pia katika taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na vyombo mbalimbali vya kimataifa, kwa hapa Afrika Mashariki, Tanzania imekuwa ni nchi ya pili, wakiwemo watu takribani milioni 3.6 wao wanahusishwa kwa kutumia madawa ya kulevya ambayo ni tofauti tofauti. Lakini pia kwa Tanzania au kwa dunia imekuwa kuna watu takribani bilioni 3 nao pia ambao huwa wanatumia vilevi hivi au madawa ya kulevya tofauti tofauti. Na kutoka katika eneo hili mimi ni Chris Kiondo, Peters 255 nyuma ya kamera.
Kituo chetu hiki kinafanya kazi, ni asasi mbili za kiraia ambazo zinafanya kazi kwenye kituo hiki. Kuna hiyo kolabo. Hapa kuna Tanga Drug Free Organization na kuna Organization of Youth Against Risky Behaviors. Zote hivyo kwa pamoja ni asasi mbili ambazo zinafanya kazi katika ofisi hii moja. Pamoja na kazi nyingine, lakini shughuli kuu inayofanywa na asasi mbili hizi ni utoaji wa elimu ya afya inayolenga kupunguza madhara kwa makundi yaliyo katika hatari ya kupata magonjwa ya uambukizo kama vile kifua kikuu, virusi vya ukimwi na homa ya ini, especially kwa watumiaji wa dawa za kulevya na mitandao yao.
Na labda katika watu hawa ambao wenyewe mnawapata hawa ambao wanakuja hapa kuwapa elimu, hususan sana sana mmelenga elimu yenu kuitoa kwa watu ambao ni watumiaji hawa wa madawa ya kulevya. Mnawapataje watu hawa?
Asante. Huduma yetu sisi imeegemea sana katika mfumo wa outreach. Tunaposema outreach ni ile huduma ya kutoka na kwenda huko iliko jamii ilipo. Kwa mfano, kwa watumiaji wa dawa za kulevya tunawafuata kwenye vijiwe vyao, kwenye maskani zao, kwenye mageto yao. Hiyo huduma ni kutoka na kuifuata jamii na huduma, na sio kuingojea jamii ifuate huduma. Kutoka na kuifuata jamii huko iliko tukiwa na huduma yetu, na si kuingojea jamii kuifuata huduma. Huko ndo tunakuwatambua na tunakuwaibua watumiaji wa dawa.
Ya ushawishi gani mnaotumia hasa kuweza kuwapata watu hawa?
Asante. Kwa kuwa sisi kama kituo watendaji wote hapa ni watu ambao wamepitia kwenye mafunzo, na asilimia kubwa au niseme wote wanaofanya kazi kwenye kituo hiki wametoka kwenye matumizi ya hizo dawa. Sisi tunaita peer educator, yani maana yake unakwenda kwa role model kwa yule ambaye unampa ile elimu, anahamasika kupitia wewe. Kwa hiyo watendaji wote waliofanya kazi kwenye kituo hiki wametoka kwenye matumizi. Kwa hiyo kwa kuwa watu wana hizo knowledge, na kwa hiyo na hiyo pia na ule uwezo wa kumotivate yule akakuelewa. Kwa hiyo tu unampa elimu, anafahamu kwamba kuendelea kwa kutumia dawa za kulevya kuna madhara, na kama kuna madhara yake ni 1, 2, 3, lakini pia sasa unamwambia matibabu yapo. Kwa hiyo kupitia wewe anaona la, basi kumbe kuacha kunawezekana.
Sasa kwa mara ya kwanza mnampata mtu ambaye labda ni mtumiaji na ameshafika katika kiwango ambacho si ni cha matumizi makubwa, na mmempata hapa kwa mara ya kwanza, na vitu gani ambavyo nyinyi mnavifanya cha kwanza kabisa pindi anapofika hapa?
Sasa mara tu mteja wetu, maana nikuzungumza neno sasa mteja, tusitulizungumzie lile neno ambalo limejaa stigma la mtumiaji. Mteja ni yule mtu yote ambaye anamhudumia, na maanisha ndio mteja. Anapofika mteja wetu hapa kwenye kituo chetu, awe katika hali yoyote, kama maana yake kuna kitu kinaitwa arosto. Arosto ni ile hali ambayo mtu awe maumivu anayoyapata, iwe ya kiakili au ya kimwili, ya kukosa kutumia. Kwa hiyo anapofika hapa sisi tunamwambia kama hujatumia Kwa sasa ukija, bora ufike hapo ukiwa tayari mwili wako umeshaanza kupata, ushapona, maanisha tayari kashapata kete huko kaja, ili tuweze kuzungumza lugha moja. Maanake mtumiaji madawa bwana anapokuwa na arosto, unaweza kuwa unazungumza naye hapa, linaingilia huku linatoka huku. Kwa hiyo wakati akija hapa tayari ameshatumia kidogo, anakuwa na lugha ya kuzungumza. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunaanza kumpa process zile za vipindi, tunaanza kumwandaa, kuangalia utayari wake, anafahamu nini kuhusu madawa ya kulevya, anafahamu nini kuhusu huduma zetu. Kwa hiyo kija kipindi hicho huwa tumwambia basi kija kipindi cha preparation za kumpeleka kwenye huduma kabla hajaingia, anambia aanze angalau kupunguza dozi ya matumizi kidogo kidogo mpaka pale atakapoingia kwenye huduma. Tumewapeleka kwenye vituo vingine vinavyotoa huduma kama vile sober house na kwingineko. Pia wakati mwingine tukipata historia ya mtu huyu bana ni magonjwa ya akili yatokana na matumizi ya dawa za kulevya, pia tunatoa rufaa kwenda kwenye idara ya afya ya akili pale Bombo. Tutakuta mtu mwingine amekuja hapa ameleza historia yake, tukamwona yuko haja ya kupelekwa kwenye STI, ile sexual transmitted infection, kwenye vile vitengo vya magonjwa ya ngono, kwa sababu kuna mahusiano makubwa kati ya matumizi ya dawa za kulevya na ngono hatarishi. Vitu hivi vinaendana sana, kwa sababu watumia dawa za kulevya baadhi yao hasa wanawake wanajihusisha na biashara ya ngono ili kujipatia pesa kwa ajili ya kununua madawa za kulevya. Na baadhi ya dawa za kulevya kama wanavyokuambia zinaondoa ule umakini wa umakini na ile awareness inakuwa haipo wakati kufanya ile ngono. Kwa hiyo waangalie, tunaunganisha pia kwenye vituo vinavyotoa tiba kwa ajili ya magonjwa ya ngono. Baadhi ya dawa za kulevya zinaamsha ari ya kufanya ngono, na baadhi ya dawa za kulevya zinashusha hiyo ari. Lakini mwisho kwa mwisho, athari kubwa ya dawa za kulevya ni kwenda kuathiri mifumo ya ubongo ya kutoa maamuzi. Maamuzi ya mtu wakati ya dawa aliyetumia madawa za kulevya hayana ule maamuzi yake, mara nyingi yanakuwa hayana umakini wa kutoa maamuzi. Kwa wakati mwingine ndio kama hivyo, mtu ana arosto, hiyo heroini isikie hivyo hivyo. Kuna kitu kinaitwa arosto, wewe kwa kuwa hujatumia wewe kisikie, lakini kwa mtumiaji ndo anajua maumivu ya kukosa heroini yakoje. Kwa hiyo wakati anayo yale maumivu, yani lolote lililoko mbele yake linakuwa kwake ni it's okay. Fikra zinakuja baadaye. Kama ni dada anaweza kashawishika kufanya tu ngono hata mtu bila hata mtu kutumia kinga zile, kwa kuwa tu atapata pesa au mwanamume atampa unga, shika hii kete utapona. Kwa hiyo anaingia kwenye hatari. Jamii kwa ujumla kupitia kipindi hiki, kama wapo wananisikia, basi wasisite kuja kuungana kwenye huduma zetu. Pia tunawashauri wafike kwenye vipindi vyetu tunavyoviendesha hapa, hata kama bado hujaathirika, unaweza ukaichukua ile elimu yetu ukaenda ukaipeleka kwenye jamii na jamii ikafahamu. Tuna vipeperushi, tuna majarida hapa tunatoa, ili uweze ukavisambaza hata wewe kutusaidia elimu ikafika kwa walengwa huko mitaani.